Usihadaike wala usisumbuke, endelea kusubscribe channel yetu ya Al Fatah TV Online kila wakati, pamoja na kuperuzi ukurasa wetu wa Facebook Al Fatah TV Online, dira ya umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, mpenzi mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote pale unapotutazama. Kwa mara nyingine tena, karibu katika kipindi cha Mizani ya Haki. Ni kipindi ambacho kinaangazia masala mbalimbali ya kijamii na Uislamu wetu. Naitwa Salmin Juma Salmin. Hiki ni kipindi katika sehemu ya pili ambapo tunakwenda kutazama vijana na Ramadhan. Nipo na Sheikh Khamis bin Shaban. Mengi sana utapata kuyasikia kupitia kipindi chetu hiki. Naam, Sheikh Khamis, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam Sheikh Salmin wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari za saumu?
Wallahi neema, nashukuru alhamdulillah rabbil alamin.
Insha Allah. Karibu kwa mara nyingine tena.
Asante Sheikh Salmin, asante sana.
Ni mwendelezo wa kipindi chetu ambapo tunamtazama kijana na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam.
Na kabla ya kuingia hasa katika masala ambayo tumepanga kuyazungumza, kidogo turudi hapa. Ni kwamba mafundisho ya dini ya Kiislamu yanatuambia kwamba mmoja ama kundi moja la watu ambao watakaopata kivuli siku ya Kiyama ni vijana.
Naam. Barak barak.
Je, kuna fadhila nyingine hapa, mambo mengine matamu matamu ambayo vijana wameandaliwa?
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka anta allamul ghuyub. Allahumma nasaluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala aliyotukuka. Jalia mali yetu hii ya kufahamisha kupitia vyombo vyenu hivi vya Al Fatah TV, jambo hili liingie katika mizani ya mambo yetu mema ya Rabbal Alamin, sisi na wazee wetu na wazee wazee wetu na Waislamu wote kwa ujumla ya Rabbal Alamin. Naam, bila shaka vijana Sheikh Salmini wana mumaizat khassa, wana vitu maalum ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mafundisho anasema ightanim khamsan qabla khams. Jitahidi kuyachuma majambo manne kabla hujafikiwa na majambo manne. Yani kuna majambo manne, jitahidi ukiyapata moja ya majambo haya yatumie kabla hujafikwa na mengineyo manne. Akasema katika moja miongoni mwa majambo manne haya, shababaka qabla haramik, ujana wako kabla ya ukongwe na utu uzima. Kwa maana ujana unapokufika hii ni fursa dhahabia, lan tauda ilaika mara thania, inahesabika hii ni fursa ya pekee ambayo kwamba haitorejea tena kwako wewe. Waman nu'ammirhu nunakisuhu fil khalqi, maana kila mtu umri wake unapokunjuliwa ndipo na maungo yake yanapokuwa mazito na yanapofinyana, anapopata ukongwe. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam katuhamasisha sie vijana tuutumie ujana wetu kabla ya utu uzima. Na hata mitume Sheikh Salmini hawapewi utume wakiwa vikongwe, wanapewa utume wanapokuwa vijana. Hata wale watu wa Ibrahim baada ya kuvunjwa yale masanamu, bila shaka masanamu ilikuwa si kazi ndogo kuyavunja. Mtu mzima ambaye kwamba Yuhoi bin Tabani hawezi kufanya shughuli hii, na ndio maana faja'alahum judhadhan, akayavunja vunja yote akayafanya vipande vipande, illa kabiran lahum, isipokuwa lile kubwa lao.
Hapana, huwezi.
Yani alivunja, manake kila akianza kuvunja Nabii Ibrahim anaanza vile vidogo vidogo, kila akienda mbele anakutana na mabonge na makubwa na mabonge na mabonge, mpaka maliza anatizama mbele anakutana na ile bonge kubwa lao. Yuhoi bin Taban sema hili tena, fajaa akasema hili la'allahum yarji'un, naliachia hili huenda kwa hili kubwa lao. Akasema jamaa hao wote wamevunjwa ni walipokuja wale watu walipoona yale yote yamevunjwa, qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, wakaulizana nani aliyefanya majambo haya kwa astaghfirullah alil azim bi alihatikum, ni nani aliyefanya hivi kwa miungu yenu? Taala Allah, ametukuka Allah kwa mambo kwamba wanamzulia. Wakasema inna sami'na fata, tumemsikia sie kijana bwa mdogo tu, yani tazama alivyomdogosha Ibrahim, fata bwa mdogo. Kwa hiyo kuonyesha kuwa mitume wote kanu yub'atha wa hum fi zaharati shababi, wanatumwa wakiwa katika umri ule ujana manake. Na ndio maana mmoja mshairi akasema alipokufikia utu uzima, anatoa shairi lake kuonyesha namna gani umri wa ujana ulivyokuwa ni muhimu sana hasa katika dini ya Allah. Anasema ya laita shababa yaudu yauma, natamani japo siku moja jamaa, siku moja tu nirejee ujanani. Fa ukhbirahu bima fa'ala almashibu, ni upe habari ujana ukongwe jana ulinifanya nini. Anatamani siku moja tu arejee ujanani ili apate kuuhabarisha ujana ukongwe ulimfanya nini.
Arejee.
Lakini Ya, wapi bwana? Haihata haihati, yani haurejei haurejei.
Asante sana. Na inaonekana vijana wana fursa kubwa sana katika dini yetu.
Barabara, naam, naam, walioendeleza dini na wakipeleka mbele dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kulluhum shabab. Mus'ab bin Umair ambaye kwamba alitoka zake Makka akaja Madina, yani kabla Mtume sallallahu alayhi wasallam hajafikia katika mji wa Madina, watu wote tayari washapata imani na washakuwa Waislamu, wanamsubiri Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nani hapo kwamba kaingiza Uislamu? Mus'ab bin Umair, kana shaban tahta 30, alikuwa ni kijana mdogo ambaye kwamba chini ya umri wa miaka 30, na huyu alipelekwa na Mtume safiru dawa, alikuwa ndiye mwakilishi wa mwanzo, ndiye mbunge wa mwanzo, ndiye wanamuita balozi wa mwanzo aliyekwenda kupeleka Uislamu. Alikuwa shaban saghiran, kijana bwa mdogo kabisa. Kwa hiyo vijana wana fursa kubwa sana katika dini yetu.
Asante. Na kupitia maelezo yako inampasa kufahamu kijana anatakiwa fahamu kwamba yeye ni nguzo muhimu sana katika dini na anahitajika vizuri sana.
Naam, naam. Ma sasa, naam. Sahihi, sahihi sana.
Naam, Sheikh Hamis, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tena mchana, hili tunalisema wazi kwa sababu mazingira yanaonyesha kuna baadhi ya vijana wanadaiwa kuzini ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tena mchana.
Naam. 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 La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illa Allah Muhammad.
Nini hukumu ya vijana namna hii?
La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mwenyezi Mungu atupe stara Rabbal alamin, na tuhifadhi sisi pamoja na vizazi vyetu ya Rabbi na jamaa zetu na Waislamu wote kwa ujumla Rabbal alamin.
Amin, amin.
La mwanzo kwanza, subhanallah, maana mtu anaenda kuzini ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, maana yake apindukia mipaka.
Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani
Asili ya zina ni jambo liloharamishwa. Allah alipokuwa akiwataja wale watu wema, ibadur rahman, alipokuwa akiwataja waja wake waliokuwa watukufu wa karimu, ambao kwamba atawalipa pepo, sema wa ibadur rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, na waja wa Allah wa arrahman waliokuwa pole na watulivu wanapotembea katika ardhi. Kisha akazitaja sifa zao kuwa watu hawa, yani wala yad'una ma Allahi ilahan akhar, hawajawahi hata siku moja kumwabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bilhaq, na hawajawahi kufanya mauaji, hawajauapo isipokuwa yule ambaye kwamba anastahili kuuliwa. Wala yaznun, wala si watu wazinifu. Yani kuzini, subhanallah, yani Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la yaznu zani hina yazni huwa mu'min, hazini mzinifu wakati ule anazini akiwa na sifa ya imani, basi tayari imani yake ishachupa, ishaondoka tena.
imeshaondoka.
Hazini, la yazni zani, hazini mzinifu hina yazni wa huwa mu'min, wakati ule afanya uzinifu wake akiwa tayari ni mu'min. Alipotaja Allah sifa za watu waumini, qad aflaha almu'minun, wametukuka na wamefanikiwa na wamefuzu waumini, akataja sifa zao, walladhina hum lifurujihim hafidhun, wale ambao kwamba tupu zao wanazihifadhi. Illa ala azwajihim, illa tupu zao hazihifadhiki kwa wake zao. Leo mtu ukienda kuchupa, yani Qur'an al-Karim, la taqrabu zina, musikaribie zina, yeye hajaikaribia kanaifanya hasa. Innahu kana fahishatan wa saa sabila, huu ni uchafu na ni mwelekeo mbaya kabisa. Yani subhanallah, hii ni katika miezi mingine ya kawaida. Je, katika mwezi ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kaufanya kwa ndo mwezi ulioteremka Qur'an, ndio mwezi alioteremka Jibril kuja kumpa wahi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndio mwezi katika mwaka mzima kuna rehma zinateremka, ndio mwezi ambao kwamba wanateremka malaika kila siku wanasema ya baghi alkhairi aqbil, wewe mtaka khairi njoo, khairi zimejaa tele katika mwezi huu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa ya baghi shari adbir, na wewe utakaye shari ondokea mbalini. Subhanallah, Mtume anapanda katika mimbari yake ya Madina, anapanda ngazi ya kwanza akasikilikaniko anasema amin, akapanda ngazi ya pili akasikilikaniko anasema amin, akapanda ngazi ya tatu akasikilikaniko na masahaba anasema amin. Alipomaliza khutba, sahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, kunna nasma'u minka kalaman lam nahtaddu bihi, tulikuwa tukisikia wewe unasema maneno ambayo kwamba hatujazoea hapo sie. Akamwambia, atani Jibrili, alinijia mimi wakati ule Jibrili akanambia, bauda au khasir, bauda man adraka Ramadan wa lam yughfar lahu, ameangamia na amehasirika yule ambaye kwamba Ramadhani itamkumba, Ramadhani itampata, Ramadhani itakuja naye akiwa hai, lakini Ramadhani ikamaliza akakosa kupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Maana Sheikh Salmini, kufunga huu mwezi wa Ramadhani tu, kufunga tu basi unasamehewa madhambi, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, man sama Ramadhana imanan wahtisaban, atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa imani na kutarajia ujira, ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa madhambi yaliyopita.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kufunga tu kwa amehasirika ambaye kwamba jambo hili litampita, basi yeye achilia mbali kankwenda zini ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Allahu akbar.
Yani mtu kumwingilia mkewe mchana wa Ramadhani haramu,
Yeye kimada
Allah, Mwenyezi Mungu atuhifadhi ya Rabbal Alamin, na atupestiri na atupestari Rabbal Alamin.
Ule mtihani.
Dalili ya kuwa imani mtu huyu imemvuka kabisa, na atake tauba na arejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala ghafaru dhunuba jami'an, wasamehe madhambi yote inshallah.
Asante. Na Sheikh Hamisi, katika hili hili mfano wake maana yake saa hizi kidogo hali za vijana wa Kiislamu zinakuwa zina mtihani kidogo.
Naam. Maadili yameporomoka.
Maadili yameporomoka. Utamkuta kijana ana mtu wake pembeni ambaye hata hakumuoa mwenyewe, anasema naendesha gari nje ya lami, hata hakumuoa. Umeona? Unapoingia mwezi mtukufu Ramadhani, hukata huduma zote zile ambazo alizokuwa akizifanya wenyewe, kutia mafuta ya gari, kwenda kupaki popote pale kwenye kituo pasipokuwa na kituo, hukata hizi huduma, lakini hubaki mawasiliano tu.
Naam. Kutia mafuta ya gari. Naam.
Mtu hukesha usiku kwa kuzungumza na simu na mtu wake, kuchati na mawasiliano mengine, lakini kijana huyo anasaumu.
La ilaha illallah.
Hebu tupe kidogo hali halisi hapa inakuwaje? Maana mtu anasaumu lakini mengine yanaendelea.
Naam, naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yote Sheikh Salmini yanasababishwa na dhaifu imani wa dhaifu taqwa, udhaifu wa imani na ule udhaifu wa uchamungu, kuwa mtu kuwa na mwanamke subhanallah asiyekuwa mkewe, wakawa wanazungumza mazungumzo mfano ya mazungumzo ya mtu ambaye kwamba anazungumza na mkewe, ikawa subhanallah kama ulivyosema, anapeleka huduma zote kwa yule mwanamke, yani mavazi, chakula, anampeleka hospitali, anampeleka famasi, anamnunulia, anamfazia na hivi na hivi na hivi. Dhaifu taqwa, dhaifu iman, dhaifu alwara, ule uchamungu na imani na mporomoko wa maadili wenyewe wao wanavyosema. Lakini asili ni imani imeporomoka na imeanguka kwa watu kama hawa. Na subhanallah, siku zote tunawaambia sisi dada zetu, akutakai waje nyumbani kwako akaposa. Anayekutaka hasa waje nyumbani kwenu akaja akaleta posa ya kisheria.
Akaposa.
Maana Uislamu haujaharamisha posa, umeharamisha hizi kupakipaki gari njiani, yani kama usemavyo, au akaendesha gari katika njia ya baskeli. Vipi yani yani akatumia hizi njia za panya road. Hii haifai, lakini Uislamu umekuruhusu ingia, nenda kaposhe. Na ndio katika sehemu utakwenda kuposha mwenzako, uruhusiwi na wewe kwenda kuposha. Sasa subhanallah, nini maana ya kufunga? Kufunga maana yake kujizuia na yale yote ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha. Lakini wewe umefunga yale aliyoharamisha Allah, wewe hujajifunga nayo bado, unaendeleza mchana wa Ramadhan na unajiendeleza usiku wa Ramadhan. Maana Ramadhani si mchana tu ati, Ramadhani na usiku. Wewe unaendelea kuchati naye, unaendelea kuzungumza naye, unaendelea kufanya naye mazungumzo ya kimapenzi, nampenda, namtaka, namtaka, nampenda. La, hadha kullu hadhi min almuharramat. Na ndio maana katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam sema rubba saimin laisa lahu min siyamihi illa aljui walatashi watabi, huenda mfungaji akafunga mchana kutwa, lakini katika funga yake ile hajapata chochote isipokuwa ni taabu na kukaa na njaa na kukaa na kiu. Anaweza katokea mfungaji kama huyu.
Asante. Asante sana Sheikh Hamis. Bila shaka haya mambo ni mengi na inatupasa tukupate tena tuje tuyazungumze.
Sahihi sahihi. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe umri wenye kheri ya Rabb.
Inshallah. Asante. Kwa sasa, kwa sababu muda wetu umekufikia tamati, basi haina budi tuagane.
Naam. Inshallah khair.
Asante, kila la khairi. Asante, shukran.
Asante Sheikh Salim. Asante.
Na mpenzi mtazamaji wa Al Fatah TV Online, bila ya shaka mengi sana umeyasikia na umejifunza kupitia kipindi chetu hiki cha Mizani ya Haki katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ambapo tumewazungumzia vijana. Ni wakati wako sasa kijana kubadilika. Ni wakati wako sasa kijana kubadilika. Hii ni sentence ya pili inayorudia, maana ina maana pana na iliyo kubwa zaidi. Bila shaka Sheikh Hamis amekufundisha mengi sana. Hatima yetu ni kifo na bila shaka tutaulizwa. Hatuna la zaidi katika kipindi hiki. Naitwa Salmin Juma Salmin, nilikuwa pamoja na Ustadh Khamis bin Shaban. Pia tunakwambia unaweza kutufuatilia, nenda YouTube, andika Al Fatah Channel, utatupata pale, kisha subscribe ili uwe unafikiwa na video zetu kwa haraka sana. Asante.
Kitegwacho kukitega kwa taka maarifa. Bado tunakuthamini na kukujali mtazamaji wetu wa Al Fatah TV Online. Tunakupa wepesi wa kupata habari na matukio, mafunzo ya dini ya Kiislamu na masuala mbalimbali yanayohusu Uislamu. Usihadaike wala usisumbuke, endelea kusubscribe channel yetu ya Al Fatah TV Online kila wakati, pamoja na kuperuzi ukurasa wetu wa Facebook Al Fatah TV Online. Dira ya Umma.
Kisha tuombe kahari naye aihifadhi, aipe nguvu na ari ili izidi mea.